Chama cha Mapinduzi aliyekuwa kada wa chama hicho Kingunge Ngombale Mwiru hivi leo amempigia debe mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa katika kampeni yake huko mkoani Arusha. Kingunge amesema ingawa yeye ni mtu wa mabadiliko, lakini hatojiunga na chama chochote cha siasa. Wakati huu niungane na mwenzetu Kakuru Msimu ambaye yuko huko mjini Arusha na tufahamu mambo yalivyokwenda. Kakuru, vipi hali ilivyokuwa katika eneo hilo la kampeni hivi leo ambapo mzee Kingunge ameonekana na kuzungumza hayo?
Ni kweli katika jiji la Arusha leo hali ya kisiasa ilikuwa ni tofauti sana, kwani tangu mapema watu walionekana kutangamana ndani ya mitaa ya jiji la Arusha wakifanya kwa maana ya kujiandaa kwa ajili ya kuingia uwanja wa Unga Limited pale jijini Arusha ambapo mkutano wa hadhara umefanyika. Na katika mkutano huo ambao umefanyika majira ya saa 10 za alasiri, kivutio kikubwa ilikuwa ni kwa Mzee Ngombale Mwiru ambaye ametumia muda takriban dakika 40 kuzungumzia masuala mbalimbali na sababu zilizomfanya yeye kuhama CCM na kujiunga, japo kutangaza rasmi kujiunga Chadema, lakini ameonekana kwenye mkutano wa hadhara akimuunga mkono Edward Lowassa ambaye ni mgombea wa Ukawa kuwa yeye ni mtu wa mabadiliko na yuko tayari kufanya jambo lolote ndani ya mabadiliko katika kipindi hiki cha kampeni.
Na sasa Kakuru, hali ilikuwa namna gani hasa? Maana yake anasema kwamba yeye hajajiunga na chama hicho, lakini ameibukia hapo na kuzungumza hayo aliyoyazungumza. Wao waliokuwa kwenye mkutano huo wanamchukulia namna gani?
Kweli wengi kama unavyosema Barua, ni swala lazima alipoamua kujiunga na kutoka CCM japo hakutangaza rasmi, lakini watu walio wengi wanasema kwamba kama Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ameweza kuhama ndani ya CCM, je, ni kina nani ambao wana mamlaka ya kuweza kubaki ndani ya CCM? Na akasema kwamba CCM ni chama ambacho kimefikia mwisho. Lakini okay, zaidi ya hayo sasa hivi pengine kujua mengi zaidi, kuna taarifa ambayo nimeandaa awali ambayo mtazamaji wa Azam News anaweza kuipata na kujua nini kilichojiri katika uwanja huu wa Unga Limited hapa jijini Arusha. Kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Snoni eneo la Unga Limited jijini Arusha, Kingunge anawaasa Watanzania kutoogopa kufanya mabadiliko katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Nimekuwa nikifuatilia vyama mbalimbali vimekuwa vikiendesha kampeni zao, lakini nyinyi wa Chadema na Ukawa mmeingia fora. Nyinyi mmeonyesha ustaarabu, utulivu na heshima kwa nchi yetu.
Lakini je, kwa nini hasa ameamua kuchukua uamuzi wa kuhama Chama cha Mapinduzi?
Niliamua kujitoa kutoka Chama cha Mapinduzi. La pili, nilisema sitajiunga na chama kingine chochote.
Amebainisha kuwa yeye ni mtu wa mabadiliko na amekuwa akimuunga mkono Lowassa hata kabla hajahama CCM.
Mimi ni mtu wa mabadiliko na historia yangu.
Mgombea urais wa Ukawa Edward Lowassa akampongeza Kingunge na kueleza kuwa ni mtu anayesimamia maamuzi yake.
Kwa wale ambao hawamfahamu Mzee Ngombale, mimi nilifanya naye kazi kwenye chama miaka mingi sana, lakini ndiye aliyekuwa nguzo ya tano la CCM. Kuondoka kwake CCM ni pigo kubwa sana kwao, lakini nimeshuhudia kwamba ni mtu mwenye fikra za kisasa sana. Anaonekana mzee, lakini kichwani bado ni kijana wa miaka 20.
Kingunge ambaye ni mmiliki wa kadi namba 8 ya CCM na akiwa ni miongoni mwa waanzilishi 20 mwaka 1977 ametangaza rasmi kuhama chama hicho Oktoba 4 mwaka huu, huku akiweka wazi msimamo wake wa kutohamia chama chochote. Kakuru Msimu, Azam News, Arusha.
Sasa Lowassa yuko hapo Arusha na kesho pengine ratiba yake inasema atakuwa wapi?
Kwa mujibu wa ratiba ya baada ya kumalizika hapa mjini Arusha, kesho itaweza kuwa mkoani Kilimanjaro, ambapo pengine itafanyika kama ilivyofanyika kwa leo hii na kuhudhuriwa na mapenzi washabiki wa wananchi wa Tanzania kuhusiana na swala zima la kampeni.